Na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa muda huu tena ambao Mungu umetupa kwa ajili ya kutafakari neno lako la uzima. Tunaalika uwepo wako na nguvu yako Bwana iwe pamoja nasi, tukuone Mungu katika maisha yetu ya kimwili na maisha yetu ya kiroho. Katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni tumeomba, amen.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro ule mlango wa kwanza mstari ule wa 4. Waraka wa kwanza wa Petro ule mlango wa kwanza mstari ule wa 4. Neno la Mungu linasema, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Amen.
Amen.
Naomba mkae wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa ambacho natembea nacho katika somo hili ambalo nimelianza Jumatatu Morning Glory kinasema tujifunze kusubiri ahadi za Mungu. Tujifunze kusubiri ahadi za Mungu. Wakati mwingi, mara zote, watu wengi wanashindwa kupata zile haja ambazo Mungu ametuahidia kwa kuwa hawana uvumilivu wa kusubiri ahadi za Mungu ambazo ametuahidia. Na kitabu kile cha Warumi, neno la Mungu linatuweka wazi kabisa ya kwamba siku zote ahadi za Mungu ni kweli, na siku zote Mungu sio mtu aseme uongo, wala sio mwanadamu ajute. Akisema atafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiamini ya kwamba Mungu akisema atafanya, utajifunza kusubiri ahadi za Mungu. Anasema, tunaanza ule mstari wa 3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Sisi tulizaliwa mara ya pili, ambao tunamwamini Yesu Kristo kwamba alikufa na kufufuka. Na lengo la kuzaliwa mara ya pili ni ili tuweze kupata uzima kupitia Yesu Kristo. Sasa anakuja anasema ya kwamba tupate na urithi usioharibika, usio dhaifu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Haleluya. Kwa uko urithi ambao umetunzwa mbinguni kwa ajili ya wale wanaomcha Mungu.
Amen.
Uko urithi ambao umetunzwa mbinguni kwa ajili ya wale wanaomwamini Yesu Kristo. Uko urithi ambao umetunzwa mbinguni kwa ajili ya wale ambao hawakati tamaa na kuiacha imani. Haleluya.
Amen.
Unajua, unaweza ukaiacha imani bila kujua kwamba umeiacha imani. Unapofanya mambo ambayo yamekatazwa na Mungu, hauwezi ukasema mimi ninamwamini nisiyemfuata, nisiyemsikia, nisiyemtii. Haleluya.
Amen.
Unamwamini yule ambaye unampenda, na ukimpenda utamsikia, ukimsikia utamtii. Kwa ukifanya maagizo ya Mungu moja kwa moja utadhihirisha kwamba hakika unamwamini Mungu. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu ule mlango wa 8 mstari wa 56. Yohana Mtakatifu 8:56. Neno la Mungu linasema hivi. Yohana Mtakatifu mlango wa 8 mstari ule wa 56. Neno la Mungu linasema, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Haleluya. Alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Mungu akikuahidi atatimiza. Ibrahimu alikuwa anaisubiri siku ya Bwana, na akaisubiri kwa bidii, kwa moyo, akaiona na furaha yake ikarejeshwa. Na sisi kama tumeambiwa ni uzao tuliotokana na Ibrahimu, tukijifunza kusubiri ahadi ambazo Mungu ametuahidia tutazipokea. Tumebakiza takribani siku 31 au 32 tuweze kumaliza mwaka 2023.
Usikate tamaa kwa kuwa kuna jambo ambalo umeshindwa kulipata au kulipokea kutoka kwa Mungu mwaka 2023. Amini ya kwamba ahadi za Mungu ziko pale pale. Yamkini wakati wa Bwana ni mwaka 2024. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kumtumaini Mungu peke yake ili aweze kutimiza ahadi zake ambazo ameziahidi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Walawi 28:12. Mambo ya Walawi ule mlango wa 28 mstari ule wa 12. Mambo ya Walawi mlango wa 28 mstari ule wa 12. Mambo ya Walawi ni 8:12 mpaka 13. Mlango wa 8:12 hadi 13. Neno la Mungu likasema, kisha akamimina mafuta hayo ya kutia kichwani mwake Haruni na kumtia mafuta ili amtakase. Kisha Musa akawaleta wana wa Haruni na kuwavika kanzu na kuwafunga mishipi na kuvika vilemba kama Bwana alivyoagiza Musa. Kisha akamleta yule ng'ombe mme wa sadaka ya dhambi, na Haruni na wanawe akaweka mikono yao katika kichwa cha huyo ng'ombe na sadaka ya dhambi. Kisha mstari wa 15, kisha akamchinja na Musa akatoa damu yake akaitia katika pembe za madhabahu pande zote, akamwaga hiyo damu hapo chini ya madhabahu na kuitakasa ili afanye upatanisho kwa ajili yake. Wapendwa watu wa Mungu, tunachotakiwa kufanya tunaposubiri ahadi ya Mungu ni kutafuta upatanisho kati yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutafuta upatanisho kati yetu na Mungu, utakaso unaotoka kwa Mungu mwenyewe, ili tuweze kupokea zile ahadi zinazotoka kwa Mungu ambazo ametuahidia. Mungu ametuahidia baraka isiyoisha, baraka inayodumu, baraka ambayo inaenda kizazi hadi kizazi, isiyoyumbishwa. Na zile baraka ambazo Mungu ametuahidia tutazipokea. Tena akasema nitazidisha miaka yenu ya kuishi, baraka za watoto wenu utapokea kama mchanga. Haleluya. Ili tuweze kuzipokea ni lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Haleluya. Utafute upatanisho wa nafsi yako na Mungu. Ukiweza kutafuta upatanisho wa nafsi yako na Mungu, ni rahisi sana kupokea zile ahadi ambazo Mungu ametuahidia kupitia baraka za Ibrahimu, ambao sisi tumeingia katika uzao wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 4:7. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 4 mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema, kwa maana liko taifa gani kubwa lisilo na Mungu aliye karibu nao, kwa Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo. Hakuna chochote ambacho kinaonekana machoni pa mwanadamu au machoni pa Mungu ni kikubwa kisichokuwa cha Mungu. Kwa hiyo anasema kwa maana liko taifa gani kubwa lisilo na Mungu aliye karibu nao, kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo. Mungu yuko karibu wakati wote na wale wanaomuita, lakini wale wanaomuita kwa uaminifu. Haleluya. Wanaomuita kwa uaminifu, wanaomuita bila kukata tamaa, wanaomuita bila kuchoka, wanaotamani kukutana na ahadi za Mungu hata kama zimechelewa, wakiamini ya kwamba watazipokea tu, maana ahadi za Mungu zipo. Juzi nilikuwa naangalia kwenye mtandao, nikamwona mama mmoja ambaye wanasema ana miaka 70 amepata watoto mapacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana miaka 70 amepata watoto mapacha. Wewe umeolewa ukakaa miaka 3 ukaanza kwenda kwa waganga, kwa wachawi, kugombana, kufanya nini, eti una mtoto. Ana miaka 70. Kusubiri ahadi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Tusubiri ahadi ya Mungu. Wakati huo unakata tamaa, Unaona basi hapa nilipo, nimepita kwenye pito, nimeondolewa kazini, maisha yangu ni basi. No, yamkini Mungu anataka akupitishe mahali fulani, akupe kazi nzuri zaidi ambayo utasema hakika Mungu wewe ni Ebeneza. Lakini umekata tamaa, umerudi nyuma, kanisani uendi, unasema siendi kwa kuwa sina sadaka. No, Mungu hawezi kukunyima sadaka kwa sababu anakupa kula. Kile kile kibaba unachokula cha nusu unga ya kilo ya ugali, hicho hicho. Angalia wingi wa sadaka, anaangalia alivyokubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunawaza tofauti sana na Mungu anavyotuwazia. Unajua Mungu haangalii wingi wa kile ulichotoa, anaangalia umetoaje kwa kadri alivyokubariki. Na ndio maana yule mama mjane alihesabiwa haki. Kwa nini? Kwa kuwa ndicho alichokuwa nacho. Lakini shida ni kwamba huwa tunatoa kwa kuigana. Yaani tulishajua sadaka ni bukubuku, haya kila mtu atachange bukubuku, lakini Mungu hajakupa buku. Lakini kuna atakayetoa buku akapokea baraka kuliko uliotoa 10,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabisa. Kwa nini? Mungu haangalii wingi wa vile ambavyo umevitoa, anaangalia wingi wa vile alivyokupa na moyo wako wa kumtumikia ukoje. Ndicho ambacho Mungu anaangalia. Lakini wakati mwingine inawezekana sisi tukawaza tofauti na Mungu anavyotuwazia. Wapendwa watu wa Mungu, tujifunze kusubiri ahadi za Mungu na tutakutana nazo tukijifunza kusubiri ahadi za Mungu. Tukijifunza kukaa katika mapenzi ya Mungu, kumtafuta kwa bidii, hakika Mungu hawezi kutuacha. Tutampata yale ambayo Mungu ametuahidia. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango ule wa 16 mstari ule wa 14. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 16 mstari ule wa 34. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:34. Neno la Mungu linasema, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni kwa nini? Mungu akikufadhili, Mungu akikufadhili amebeba maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo tukijifunza kuishi katika shukrani, tukijifunza kuishi katika shukrani, haijalishi tumepokea tuliyoyaomba au hatujapokea, la kwetu liwe ni shukrani, tutakutana na ufadhili wa Mungu. Tukikutana na ufadhili wa Mungu, kwa maneno mengine, ukifadhiliwa unabebwa. Mungu akikubeba hakuna kitu utakachopoteza, maana yote atakupa yale unayohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tukaombe. Baba kule mbinguni, aliye juu kwa malaika, angalia njia zangu na kunilinda maisha, angalia njia zangu na kunilinda maisha, hata unywele kichwani hauanguki ovyo tu, na siri zote za moyoni zajulikana kwa Baba, na siri Na Mungu kwa njia ya toba, na baada ya hapo mwambie Mungu nisaidie niweze kusimama na kusubiri ahadi zako sawa sawa na mapenzi yako. Ombe tena ulinzi kwa kipindi cha mwezi uliobaki tuweze kuuona mwaka tukiwa tukisubiria ahadi za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako Bwana, tunakushukuru, tunalihimidi jina lako Yesu, tunakutukuza Bwana. Asante kwa wema wako na uaminifu wako. Tunaomba rehema, tunaomba toba pale ambapo Mungu tumeenenda kibinadamu, tusamee, tutakase, tuoshe, tufinyange kwa damu yako takatifu, damu yenye nguvu, damu yenye uweza. Tuoshe kabisa Bwana na uovu wetu, usituhukumu kama haki yako isemavyo, bali Mungu tusamee maovu yetu, ututakase Bwana, utupatanishe nawe tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina lako takatifu tunajiunganisha nawe e Bwana, tunaomba rehema zako na huruma zako zochunguzika, tunaomba utusamehe, tunaomba utuoshe, tunaomba ututakase Bwana, tukubali Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mwaka huu ambao Bwana umetulinda tangu Januari hata sasa, tunasema wewe ni Ebeneza. Tumebakiza takribani mwezi mmoja na siku mbili. Yesu, tunajiachilia mikononi mwako, tunakuomba Bwana kwa siku hizi zilizobaki, Mungu utulinde tena, utuokoe, utuponye na maadui, utuponye na magonjwa, utuponye na mauti, tuondolee hatari za mwisho wa mwaka katika jina la Yesu. Roho za mauti ambazo mwisho wa mwaka adui anakusudia ajali, Mungu tunazikataa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Tunakataa roho za ajali, tunakataa mauti, tunakataa magonjwa, tunakataa kila ubaya ambao adui anakusudia katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, katika jina la Yesu tunajiweka mikononi mwako e Bwana, tukuonyeshe kukaa katika mapenzi yako, tuweze kusubiria ahadi zako ambazo umetuahidia. Yesu, tunajiachilia kwako Bwana, tusaidie, tuwezeshe Bwana kukaa katika kusudi lako, tusubirie Bwana ahadi ulizotuahidia. Mungu, tunaamini ya kwamba yasiyowezekana leo Mungu yanawezekana kesho, maana wewe ni jana, leo, hata milele. Haujawahi kupungua, haujawahi kutuacha, haujawahi kutuacha Bwana. Na sasa tunakukembelea wewe, tunakuelea wewe, tunakuita Bwana, tunaita nguvu yako, tunaita upendo wako, tunaita amani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaikabidhi tena e Bwana siku ya leo mikononi mwako na siku zingine katika wiki inaanza, tunaweka mikononi mwako Bwana. Tunaomba Mungu utusaidie ili tuweze kukaa katika mapenzi yako na katika nuru yako Bwana, ili tukapate kupokea zile ahadi ambazo Mungu umetuahidia. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, maana ulisema yote tuombayo kwa imani yatakuwa yetu. Nasi Mungu tunaomba kwa imani tukiamini ya kwamba hakuna linaloshindikana kwako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya watoto, nao tunawafunika katika ulinzi wako, maana ulisema nikikubariki nitabariki na uzao wako, wabariki na watoto wa watoto wako. Wainue Bwana, wape uwezo wa kujishughulisha, kufanya kazi na kuishi mapenzi yako, maana adui aachi kujishughulisha, lakini wewe Mungu, mkono wako Bwana unawaponya watu wako, mkono wako Yesu unawaokoa watu wako, mkono wako Kristo unaponya e Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunajiachilia mikononi mwako Bwana, tunakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu kwa sasa wanaenda kukutolea sadaka. Nami Mungu ninaunganisha maombi haya na sadaka wanazoenda kukutolea, ninaunganisha maombi haya e Bwana na kila anayekunyoshea mkono wako Yesu, ninakuomba ukapokea sadaka hizo, ukazitakabali Bwana, zikalete majibu katikati ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja anayenyoosha mkono wake kwa ajili ya sadaka. Yesu abariki, Mungu abariki, Baba.